Naam, mtazamaji wa Jamvi, hivi sasa nipo na mkurugenzi mkuu wa TRC, Mheshimiwa Kadogoso, niko naye hapa na atueleze pengine yeye amelipokeaje hili na kama TRC wao wamepokeaje, kwa sababu ni namna ambavyo kazi yao inaendelea. Ni mwendelezo mzuri wa Mheshimiwa hayati Benjamin William Mkapa. Mheshimiwa Kadogoso, pengine TRC mnaweza mkasemaje kuhusiana na hili na pengine mmepokeaje kwa mara ya kwanza taarifa za msiba?
Kwanza niwape pole sana Watanzania wote, lakini familia ya Mzee Mkapa, Mama Mkapa na watoto na familia yote, lakini vivyo Watanzania wote. Najua huyu alikuwa kiongozi yetu, alikuwa babu yetu, alikuwa baba yetu. Tumepotelewa na kiongozi katika taifa letu, kiongozi mkubwa sana, na imani kama taifa bado tulikuwa tunamhitaji, lakini Mungu amempenda zaidi. Sasa sisi maisha lazima yaendelee. Na kitu kikubwa sasa hivi ni kwamba baba tumempoteza baba yetu, lakini kuna uhai wake unaendelea kuishi na unaishi kwa vitu ambavyo tunaviona kila siku katika maisha yetu ambavyo vina touch. Sasa tunamkumbukaje sisi kama taasisi ya serikali, lakini kama Watanzania? Mheshimiwa Mkapa amefanya mambo mengi sana katika taifa letu, mambo mengi sana, na ukitaka kuyataja kwa sequence sidhani kama unaweza kuyamaliza kwa muda mfupi. Lakini kuna mambo ambayo mimi binafsi yana highlight katika uongozi wake. Kwanza, swala la kwanza ni ujenzi wa taasisi. Taasisi agencies ambazo zinasaidia katika uongozi. Unapozungumzia TRA hiyo ya mapato tunaokusanya mapesa mengi, hiyo imejengwa wakati wake. Tunapozungumzia TANROADS inayojenga mabarabara yote hiyo imejengwa kwa wakati wake. Unapozungumzia EWURA kwa ajili ya kuregulate nini bei za mafuta nini, imetengenezwa kwa wakati wake. Kuna agency nyingi sana ambazo zilitengenezwa kwa wakati wake. Na hiyo ni kwamba hata usipokuwa umemsikia, ukiona kiongozi anafanya vitu hivyo inaashiria ni mtu ambaye alikuwa anaamini katika utawala bora. Good governance. Kwa sababu good governance huwezi kuongoza bila kuwa na taasisi. Na hizi taasisi nyingi zilijengwa au kuimarishwa wakati wake. Na ndio vitu ambavyo tunajivunia mpaka sasa hivi. TANROADS hiyo inajenga mabarabara, na umesha kumsikia Mheshimiwa Rais mwenyewe akizungumza kwamba ni wakati wake ndio kwa mara ya kwanza kama taifa tulisema tunaanza kwa pesa zetu za ndani kujenga barabara zetu. Lakini unaweza kuangalia Mheshimiwa Rais na yeye amefuata mle mle kwamba kwa mara ya kwanza kama taifa tunajenga reli kwa pesa yetu ya ndani. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwanza sio tu ametubadilisha namna tunavyoangalia mambo. Na bahati nzuri uongozi unapeana kijiti kwa watu ambao walifanya nao kazi kama Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, walimuona wakati anafanya kazi, wameingia naye, akamwacha akaja Jakaya Kikwete. Kwa hiyo ndio unakuta kwamba kuna mambo tunarisishana. Kwa hiyo ni kitu ambacho kama taifa ameturithisha kitu cha kuamini kwamba bila kujitegemea, kama baba wa taifa yuko anatuatha, hamna namna kama taifa tunaweza kusonga mbele. Kwa hiyo hili tunamshukuru sana. Lakini kuna jambo lingine la kutoa familia nyingi kwenye dimbwi la umaskini. Nafikiri kitu ambacho unaweza kurelate na watu wengi sana. Lakini ukiacha kuna mambo mengi sana Mheshimiwa Mkapa ameyafanya katika kujenga msingi ya uchumi ambao na sisi sasa hivi tunaweza tukasema tunaingia katika uchumi wa kati. Lakini harakati zimeanzia huko katika kuweka msingi, alafu wengine wanaendelea kujenga. Yes.
Nyinyi kama TRC, shirika la reli, katika uongozi wake lipo ambalo hamtomsahau katika uongozi wake alilowafanyia TRC?
Ya, kitu ambacho naweza nikakwambia tu ni kwamba mara ya mwisho nilipokutana naye mimi alikuwa curious kuniuliza mambo ya reli yanavyokwenda. Aliniuliza mambo mengi sana. Kuhusu reli, kulikuwa na wakati fulani nafikiri kulikuwa mambo ya vichwa 11 vile. Anasema mwenye vichwa mbona hajulikani? Of course alikuwa kama ananitania, vipi mkurugenzi? Kwa lakini zaidi alikuwa curious kujua reli kinachoendelea. Na sisi mara ya mwisho katika mazungumzo nilimuomba ikikupendeza baba basi uje ututembelee. Akasema wewe mkiwa tayari bwana, mimi sina tatizo. Lakini nasikitika kwamba mpaka mauti yamemkuta hatukupata muda wa kumwambia kwamba baba basi njoo ututembelee uone tunachokifanya. Lakini kama ninavyorudia tena, unajua uwezo tulionao sasa mpaka kama reli amini kama wa kitaifa kwa Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli kuweza kutumia pesa yetu ya ndani katika ujenzi wa reli tulionayo umetokana na msingi ambao ulianzia kule.
Kwa hiyo sisi kama watu wa reli bado tunamkumbuka kama kiongozi wetu, lakini Uwezo Foundation aliyoiweka ndio hii sasa hivi inatufanya tuanze kujenga standard gauge ambayo italeta mageuzi makubwa sana katika shirika letu la reli. Ndio.
Na nadhani bila shaka utakuwa umekiona kitabu ambacho alikitunga kabla ya mauti haujamkuta na alikitoa hivi karibuni.
Yes. Yes.
Umeshabahatika kukisoma na pengine lipi la kujifunza mule?
Nimekisoma, nimerudia kukisoma. Kitu kimoja ambacho unaweza ukajifunza katika kitabu, na mimi ni wito wangu kwa vijana wenzangu wasome hiki kitabu. Yani usisimuliwe tu, soma hichi kitabu. Jambo moja ambao kweli kuna vitu vingi ame highlight. Lakini kuna swala la kwamba wakati anafikisha miaka 55 alikuwa ameshaamua kustaafu, lakini wenzake wakamfuata kumshawishi kugombea. Before nilikuwa najua kwamba maybe baba wa taifa ndo alimshawishi, lakini sasa kwenye kitabu kile niliona kumbe sio baba wa taifa aliyemshawishi, ni yeye kwa watu waliokuwa wanamzunguka kuona uwezo wake, lakini vile vile na yeye kwa mapenzi yake kwa nchi. Lakini hii inatufundisha nini? Kwamba kwa sisi vijana ambao ndio tunakuwa, unajua tunakuwa na mambo mengi kichwani vijana. Inatufundisha kutokuwa na uongozi, wenzako wanakuona. Watakufuata kama unafaa mahala watakufuata. Kwa hiyo vijana vile vile kulizika kwamba yeye alishatumikia, amekuwa waziri nini, alishakuwa tayari kulitaya, lakini wenzake akamwona akaendelea. Kwa hiyo tamaa ya kutokuwa na tamaa kwenye katika mambo tofauti tofauti. Kwa hiyo kama unastahili mahala, watu watakufuata, watu watakuona, watakwambia kwamba mahala fulani fika unastahili. Lakini jambo la pili ni uzalendo na uadilifu. Najua kufanya kwa wakati, kwanza kufanya na baba wa taifa unajua ni ngumu. Akadumu kwa miaka yake yote ile, anaye kama msaidizi wake muda mrefu. Ingawa wakati mwingine alikuwa ubalozi, lakini anazunguka ubalozi kule, lakini baba wa taifa anamrudisha. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ni mtu alikuwa mwadilifu. Yaani huhitaji kwamba azungumze mbele yako kwamba alikuwa mwadilifu. Kitendo cha kwamba anaweza kufanya miaka yote na baba wa taifa, ile inaashiria alikuwa ni mtu mwadilifu sana. Lakini jambo lingine, he was very smart, very intelligent. Yani hiyo whether alikuwa anamta arrogance ile anaita nini, anaita intelligence arrogance. Whether alikuwa nayo hiyo, lakini obviously ukisoma speech hata kabla ya kitabu chake, ukimsikiliza kanazungumza, unajua kwamba this guy knows what he's saying, what he's talking about. Yani sio mtu tu ambaye anaweza akafika mahala akazungumza. Sasa na hilo lenyewe kwa vijana, unajua tunajifunza kwamba unapotaka jambo fulani au unapokabidhiwa jambo fulani na taifa kulisimamia, lazima upate maarifa. Kwa sababu tunazungumzia intelligence or whatever how utakavyoita, ni swala la maarifa. Lazima uwe na maarifa katika kila jambo unalolifanyia kazi, uwe na maarifa nalo. Lakini uvumilivu vile vile unaweza kuona alianzia katika kama mwandishi wa habari, akapanda ngazi zote hizo kuwa waziri, kuna wakati akatolewa tena waziri, akaenda chini, akarudi tena, lakini ule uvumilivu na kubaki na kuendelea kutembea kule katika ndoto zake. Kwa hiyo kuna mambo mengi sana unaweza kujifunza, lakini nafikiri ndio mambo ambayo naweza nikazungumzia kwenye kitabu chake alichozungumza. Lakini kitu kingine labda cha mwisho, nilikuwa very interested kuona alivyokuwa na interact, kwa sababu bahati nzuri mle alikuwa anazungumza, wakati mwingine wana mazungumzo na baba wa taifa, alafu alivyoweza kusimamia hoja yake. Kwa sababu baba wa taifa alikuwa anatisha, kwenda kukienda na kwenda kumweleza jambo ambalo una msimamo wewe bila kujua kwamba na yeye kama ana msimamo na wa kwako, it was a little bit. Kwa hiyo I was very interested kuona alivyokuwa na interact na baba wa taifa, very free, lakini vile vile kwa belief, yani kama kitu alikuwa anakiamini aliweza kwenda kumcomfort na kumwambia hili jambo.
Nikushukuru sana na pengine nikutakie majukumu mema na pole na msiba.
Amina, asante sana. Asante.
Naam, mtazamaji ni mkurugenzi mkuu wa TRC huyo akiwa anazungumza kwamba vijana nao mjifunze, lipo la kujifunza kwa Mheshimiwa hayati Mkapa, lakini pia kwa namna ambavyo ameishi maisha yake ya kujitoa. Hayo ndio mambo ambayo alikuwa akiyasisitiza ndugu Kadogoso, na umemsikia vizuri. Asante, tuendelee, tupo Taifa, tumepiga kambi Taifa, tuendelee kwa ajili ya kuweza kuangalia waombolezaji na vile shughuli zinaendelea kama unavyoona hapa bado wapo watu wengi kweli kweli kwa ajili ya kutoa heshima zao za mwisho. Langu jina naitwa Kivumbi, tuko pamoja.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.